Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya RayVanny, na hii bwana kiukweli utaona kabisa kwamba jinsi gani RayVanny anapopata tabu na Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba, na kama unaelewa kabisa situation jinsi ilivyo, ni kwamba Harmonize bwana yuko na lebo yake. Hicho ni kitu ambacho tunakifahamu kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy yuko na lebo yake. Lebo inakwenda kwa jina la Konde Music Worldwide, na huku na yeye pia RayVanny anajitahidi sana kushindana na Harmonize, ambaye Harmonize yeye yuko one man army, yuko na lebo yake, hana usimamizi wa mtu yoyote, yeye ndiye anasimamia lebo yake na wasanii wake. Lakini kwa upande wa RayVanny bwana ni kwamba yeye yuko chini ya usimamizi wa WCB, lakini na yeye pia ameamua aanzishe lebo ambayo inakwenda kwa jina la Next Level Music ambayo inasimamiwa na WCB. So watu wanashangaa sana kuona kitu kama hicho. So kuna baadhi ya watu wanadai kwamba hii bwana ni kawaida kwa sababu hata kule Marekani napo pia the same thing applies. Kulikuwa kuna YMCMB ambayo iko chini ya Birdman, na pia vile vile YMCMB ikawa ina manage Lil Wayne, ambaye Lil Wayne na yeye pia akaanzisha lebo yake ya Young Money. And then baadaye nadhani mnafahamu nini kilitokea kati ya Lil Wayne na Birdman katika utata wa lebo zao ulileta ugomvi mmoja mkubwa sana. Sasa kitu ambacho kilichotokea ni kwamba huku ni kwamba RayVanny bwana amekuwa akishindana au akiforce beef kama vile baadhi ya watu wanavyosema kwamba RayVanny ana force beef kwa Harmonize, kwa sababu ukiangalia ni kwamba RayVanny yeye anajiita kule tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana kila kitu anachokifanya RayVanny anajibu. Kama kipindi kile ambapo Harmonize alipopata tour ya kwenda Marekani na alipopost show ya kwanza kabisa, RayVanny naye pia aliposti show ambazo alishawahi kufanyaga Marekani, ni kama vile anajibu, na watu wakaja juu sana kuona vile, wakaanza kumpelekea maneno ya hapa na pale kwamba RayVanny usijue usiwe unajishindanisha na Harmonize kwa sababu Harmonize yuko kule yeye kama yeye, wewe ukienda Marekani unaenda kwa sababu ya upepo wa Wasafi, atoke pale WCB alafu waone moto. So hicho ndio kitu ambacho watu walikuwa wanasema. Lakini sasa pia vile vile katika swala zima la Harmonize alivyojiita teacher, sorry, Harmonize alivyojiita tembo, RayVanny akajiita chui. Kwa sababu yuko chini ya Simba Diamond Platnumz, yeye akajiita chui, wakati huo Harmonize yuko anajiita tembo. And then baadaye ni kwamba tukaona tena kitu kingine kimetokea, ambapo hivi karibuni tu, hii ni latest, ambapo kulikuwa kuna moja kati ya banger ambazo zimeachiwa kutoka kwake Harmonize, ngoma inakwenda kwa jina la Teacher. Sasa ile Teacher bwana ni kwamba Harmonize alivyojiita Teacher, RayVanny yeye akajiita Lecture. Sasa hapo ndo unaona kabisa kwamba what's going on, nini kinaendelea kati ya Harmonize na RayVanny. Lakini kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe anadai kwamba yeye hashindani kabisa na RayVanny, hana habari naye, lakini RayVanny ana force beef na Harmonize. And then huku Ibra yeye anaanzisha balaa na RayVanny, wakati huo Harmonize anataka kufikia level za Diamond au kumshinda kabisa, ni kumpoteza Diamond. Na naweza kusema kwamba ameanza kumpoteza Diamond katika baadhi ya aspects kama vile ukizungumzia Instagram na pia vile vile katika swala zima la stunt. Tunafahamu kabisa kwamba master wa kiki hapa Bongo alikuwa ni Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi Harmonize anakimbiza. Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anazungumziwa sana hapa Tanzania kuliko msanii yoyote yule. Lakini pia vile vile katika swala la mziki pia huko Harmonize tunamuona anafanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba mziki wake unakwenda ili afikishe malengo yake. So RayVanny bwana, siku ya leo kuna kitu amekifanya ambacho kimeshangaza watu wengi sana, ambapo kuna show ambazo zinafanyika huko mikoani, na ikumbukwe tu kwamba RayVanny anafanya show mikoani, lakini kumbuka tu kwamba Harmonize anafanya show Marekani, Las Vegas, katika tamasha la Afro Nation. Moja kati ya matamasha kubwa sana kule Marekani ambayo linahusiana na wasanii wa Afrika. Yani Harmonize kule amesimama jukwani na wasanii wengine wakubwa kina Davido, Wizkid, Burna Boy, Yemi Alade, Tiwa Savage pamoja na Rema. Yeye huko RayVanny yeye yuko mkoani anafanya show. So kuna kitu hapa ambacho RayVanny amekifanya kimeshangaza watu wengi sana, ambapo ujumbe wa RayVanny umekuja kama vile anatupa dongo kwa Harmonize, ambapo RayVanny ameandika kwamba "Tell your teacher I'm the lecturer", alafu kaweka moto chawa vibe only #chui.
Rayvanny ameandika hivi: "Tell your teacher I'm the lecturer." Na akacheka, "Chawa vibe only chui." So hapa alivyosema kwamba mwambieni mwalimu wenu, yani mwambieni teacher kwamba mimi ni lecturer. Bwana. Kwa hiyo hii ilikuwa ni dongo moja kwa moja kwake Harmonize. Sasa ukiangalia hapa chini bwana, watu wamekuja nayo hii, wameruka nayo hii kama ilivyo, wamesema kwamba bwana, huo ndio ujumbe wa Rayvanny baada ya kufunika kwenye show ya tamasha la ngoma za asili linalofahamika kama Tulia Traditional Dance Festival lililofanyika jijini Mbeya leo. So ikumbukwe tu kwamba bwana, hili tamasha lilifanyika jijini Mbeya na Harmonize yeye yuko Los Angeles, Nevada, Marekani katika tamasha la Afro Nation ambapo humo kuna wakina Davido, Wizkid, Burna Boy, Yemi Alade, Tiwa Savage, Rema na wengine wengi. Harmonize amesimama nao jukwaa moja Las Vegas. Yeye amefanya show Mbeya mkoani kwao. Sasa inashangaza kuona kwamba yeye ameandika kwamba mwambieni teacher kwamba mimi ni lecturer. Sasa ni kama vile ni kitu ambacho kimechekesha watu wengi sana. Mpaka baadhi ya timu za Harmonize huko Konde Gang wamecheka sana. Kuna mtu anasema, kuna mtu hapa anaitwa Kaiser M Gavli amesema kwamba bwana sema Raymond ndo anapotea kimziki, kilichobaki ni kuforce beef anyway. Hivi Whozu naye ni msanii? Ameuliza hivyo kwa sababu hii issue Whozu alikuja akamsupport akasema kwamba bwana kwani lecture ni moto. Akasema kwamba bwana baba goma lako ni balaa. Ehe, so hicho ndo kitu ambacho kime happen. Sasa watu wamekuja juu, yani wamekuwa kama vile wanamsema Rayvanny. Kuna mtu hapa anaitwa Omar Harmonize the Young amesema kwamba bwana anatapatapa kiki ya kumtoa msanii wake. Kuna mtu hapa anaitwa Ibrahim Julius amesema kwamba bwana matusi alimfundisha wewe, ngoja akunyooshe shenza. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana Whozu ni dancer sio msanii, amshukuru mume mwenza Vunja Bei. Mtu mwingine hapa anaitwa Joshua Mesha anasema kwamba bwana mna comment kusema Rayvanny hawezi nyie. Huyu amekuja ametukana. Kuna mtu amesema bwana kiukweli hapo hakuna cha kusema, naweza tu kusema kwamba Konde Boy for everybody. Konde Gang for everybody. Huyu anaitwa Bman_TZ. Kuna mtu hapa anaitwa Mamlicho Chongolo amesema kwamba huyo Mnyakyusa ana force beef ili ashindanishwe na Harmonize lakini hatoweza. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ngoropoto San amesema kwamba bwana show hujaandaa wewe. Hiyo ni kwa ajili ya ngoma za asili Mbeya. Kuna mtu hapa anaitwa Kibe Jumanne underscore amesema hawezi kuwa lecture bila ya kufundishwa na teacher, ila anaweza kuwa teacher bila kufundishwa na lecture. So huo ni moja kati ya ujumbe ambao ni very powerful kiukweli. Hiyo ni fact. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Freddy Mruge amesema kwamba bwana huyo bado mtoto sana, anaforce beef na watu wazima, Konde atabaki kuwa juu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyo hana issue yoyote, company ya Mondi tu ndio maana hataki kujitegemea. Akijitegemea hata hall ajazi. Huyo anaitwa Hansi James. So hizo ni baadhi ya comment ambazo zimehappen na ni kweli kabisa vitu ambavyo vimezungumzwa hapa na hisi vyote ni fact 100%. Na wewe pia lakini unaweza kuweka maoni yako. Sasa Kari na yeye pia kumbe alikuwa na ujumbe wake huku, Kari Mastori na yeye pia kuna kitu ambacho amekisema. Nitakuletea on the next video. Sasa hivi weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.